Sasa kama president mwenyewe anapanua mdomo kwa sababu ya kukalia kiti ambacho kina massage.
Iko na massage hapa ndani.
Bro, point tumefika bro. I think hii Kenya ndio maana tuko na shida. Tuko na viongozi wanaotoka ushago, maviongozi wa ocha. Unajua Kasongo all his life amegrow Sugoi.
Usugoi.
Kitu anajua tu ni kuku na ng'ombe.
Ehe.
Sasa akiingia Nairobi akiona magorofa mrefu yuko kanaona tu kako sawa.
Yeye anaona kuna development. Kako tu sawa.
Kako tu sawa. So kuna vitu haziwezi mubother. Right, yes sir. I'm your boy Montana and welcome to Montana City. A safe space for bad advice, worst jokes and vibes that make zero sense. Just a reminder, if you are here for wisdom, please keep scrolling. But if you're here for fun and unnecessary vibes, feel at home, baby. And of course, I'm always tagging along with my boy here, Mr. Mayaka himself, a very useless fellow. A guy who always thinks he's intelligent, but in real sense, he's dumb as F. Welcome, my so-called brother. Yes, sir.
Upcoming dancers.
You guy.
Kola Blue anafaa kuanza kuogopa.
Hii mnaweza maybe mdanze kwa matanga. You guys, saa zingine nakaanga na think we as Africans. Na feeling ni kama Africa ndo hell.
Oh.
Walai.
Umeona tu hapa mimi ndio shetani anaishi.
Ni kama tu yani kwenye kwa yani watu yani sisi ni wa Mungu kweli bro.
Hata sisi ndio tuko kwa shetani.
How come na feeling I think Africa ndo hell. Like zile shida zote takataka zote zinarushwa huko.
Zina
Yani wana dispose kila kitu. You guy juzi jo. Umeona you guy, our so called Mr. President you guy. Naitwa Kasongo himself.
I'm not mad.
Mtu ya Sugoi. Mtu ya China. Alikuwa ameenda China. Sijui kitu ameenda ndo hatujui.
Ehe. 64 billion I think.
Walikuwa ameenda kado.
Ni do.
Anyway, sisi hatuna haja na hiyo. Tuliongea mambo na politics tukachoka. Sasa hii tuko tu watuue venye wanataka basi.
Tukachoka.
Tutuue.
Wacha kope.
Wacha akope, tutalipa. So walitoka hapo, unajua you guys China, we all know China, China like sisi unajua sisi sasa kwa life yetu sasa sisi ni kama tuko the year 1980. Lakini China wako the year 2160, 2125. Yani China are living in the future.
Wako mbele tayari.
Kila kitu wako in the future. Kama kuna barabara fulani inaingianga, barabara inaenda alafu inakuja inaingia kwa sea bro. Sea bro. Vitu kama train unapata train inapita kwa keja my guy. That's China for you. So juzi Kasongo amekuwa huko you guy yako.
Lakini si hata hivi zinajaribingi. But sasa ni ile zinafanyanga dereva anaendanga kwa baba.
So walitoka hapo Kasongo akaamua kumuonyesha you guy the beauty of China. Wakaamua wakampeleka kwa gari moja bro. Unajua China wako na magari yenye huwezi compare hata na Tesla. Wakamuingiza kwa ndai fulani, hiyo gari I think inakufanya massage.
Oh.
Yeah. Bro, point tumefika bro. I think hii Kenya ndio maana tuko na shida. Tuko na mapresident, yaani tuko na viongozi wanaotoka ushago, maviongozi wa ocha. Unajua mzee kama Kasongo unaona hii Kenya haina maendeleo. Ukiona hii Kenya haina maendeleo ni venye unajua Kasongo all his life amegrow Sugoi.
Usugoi.
Kitu anajua tu ni kuku na ng'ombe.
Ehe.
Sasa akiingia Nairobi akiona magorofa mrefu yuko kanaona tu kako sawa.
Yeye anaona kuna development. Kako tu sawa.
Kako tu sawa. So kuna vitu haziwezi mubother. Okay, you guy president wakamwonyesha tu gari ya massage. Kwanza kakaita Rejo. Rejo.
Oh.
Hii gari iko na massage.
Iko na massage hapa ndani.
Oh.
A whole president.
Hey you guy.
Unaita like ni kama ameona kitu hajaiona.
Hey. Hey you guy walichoma you guy.
Wewe unatumia gari gani yeye?
Kasongo. Uko na ndai mbaya mbaya, but sasa unajua kuna hizo magari za Germany. Unajua hizo magari za Germany tukienda kama hii China, hizo ni Toyota bro. Venye sisi kwa tumesifu mabima huko.
Mabima.
Huko ni matoyota bro. Juu magari zao bro ni magari zingine yenye si dunia. Mpaka kulikuwa na ile test ilikuwa inafanywa wakipitisha magari zao. Kuna gari ya China inapitishwa kwa bump.
Ndio maana ninaonanga.
Haitingiki bro, mabima zina
Ndio maana ninaonanga. Sijui kama ushaiona wakati wazungu wanakujanga Kenya. Watu wanachanga shughuli zao zote. Waangalie tu wazungu.
You guy. Mpaka you guy nilikaa nika think, yaani venye nilikuwa naona hizo naangalianga kuna huyu jamaa anaitwa sijui IShowSpeed, huyu jamaa wa US. Jamaa anatoka US lakini anaendanga China anapanua meno. So Pia mimi kuna venye naangalianga hizo vitu za China naangalia ma Chinese wako hapa Kenya, buda wasi wanateseka. Hao wasi wanateseka.
I think wale wameletwa tu endeni tu mtajirikie huko.
Yaani wanaangalianga vitu za huko wanashangaa hawa si wana survive aje.
Wana survive aje?
Yaani like buda. Yaani ndio nasema bro, Africa, I think Africa tuko tuna shida bro. Like ndio nimesema hii ni kama ni hell bro. How comes kila kitu tu yani kuna tu vitu bro, yani
As you work.
kila tu kitu haiwork bro. Kila kitu tuko tu behind.
But sasa kama president mwenyewe anapanua mdomo kwa sababu ya kukalia kiti ambacho kina massage, what do you expect sisi wengine tutafanya?
Guy. Na hata ndio maana nakuanga na shida na nani Uhuru.
Nani? Uhuru kwa nini?
Uhuru ni cool kid. You guys shaipanda SGR yenu yenye mnasifia. You guys kitu ni ya medieval era.
Kila kitu alitubeba ufala by the way.
Uhuru ni cool kid. Badala alete kitu ya maana, aleta hii SGR yenu hamwezi compare na ya TZ.
Alitubeba ufala. Ya TZ iko mbali. You know, unajua Uhuru kitu alidu, alituelewa.
Hamwezi compare.
Alijua hao ni madwanzi, hawelewi.
Tungeshtuka.
As long as hawajaiona hii kitu wanaionanga kwa TV, kwa movie ya DJ Afro. Nikileta hapa itawabamba tu.
Hey, itaobamba tu.
Na hivyo ndivyo alitubeba. So Uhuru si ati alikuwa mjinga, alijua kitu anadu.
Alikuwa anajua na deal na wajinga.
Sugoi sasa, Sugoi ndio Sugoi tu yeye ndio kila kitu tu ina, hata yeye mwenyewe kitu anafanya ina surprise.
Anyway, place nilifika bro saa hizi, wacha tu, wacha hata Kasongo forever basi. Mi nilichoka bro. Yaani hatuishi tu bro.
Wacha tu tuishi. Wacha tu tuishi. Akule tu starehe zake.
Hey man.
Usikii, unajua hata alienda kuona Popa akizikwa.
Oh, alienda.
Imagine ametuma ma delegates, bado tena yeye anaenda.
Well, tunajua ni air hostess.
Mimi sipo. Mimi sipo.